Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Jumamosi, tarehe 2 mwezi wa 6 2018. Tunawiwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia ulinzi wake kwa wiki nzima. Tumshukuru kwa yote tuliyofanikiwa, hata pale tulipokwama, yote yawe ni kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Jumamosi huwa tunasali sala zetu na ibada zetu na misa zetu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mzazi wa Mungu. Mama huyu amefanya kazi kubwa ya kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mkombozi na kutukomboa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria. Somo la Injili linalotuongoza linatoka Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 33. Nasoma. Yesu na wanafunzi wake walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimwona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu akasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Ndugu zangu, Mafarisayo, makuhani, waandishi walikuwa wanamuona Yesu kama adui yao, walikuwa wanamuona kama mpinzani na hawakumpenda. Kumbe kwa kila namna walikuwa wanajitahidi kumuuliza maswali ili wapate kumshtaki. Hiyo ndiyo ilikuwa nia yao. Hawakuwa na nia nzuri na neno la Mungu lilokuwa linahubiriwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa tunaona wanamhoji juu ya mamlaka ya shughuli zote za kuhubiri na kufanya miujiza alizokuwa anazifanya. Yesu alijua ni maswali ya kiuchokozi, maswali ya fitina, maswali ambayo hayana tija. Lakini na Yesu kwa vile alikuwa ni Mungu, anauliza swali ambalo hawakuweza kujibu, kama tulivyosikia kwenye neno la Mungu nililomaliza kulisoma. Hii inatufundisha nini siku ya leo, wewe na mimi? Kitu kinachohusiana na mambo ya Mungu si vyema kukitilia mashaka. Mtu anayekuletea neno la Mungu ni mjumbe wa Mungu, ni neno lilo zuri. Kama hutaki kuliamini, mara mia ukae kimya. Lakini kitu cha pili, jiulize swali moja. Hivi wewe ambaye unampinga mjumbe wa Mungu, unampinga ukiwa na sababu gani? Yeye anayoyasema, yeye anayoyatenda sio ya kwake, bali yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana wachungaji wetu, mapadri wetu, watawa wetu, makatekista wetu na hata viongozi mbalimbali katika kanisa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuwape ushirikiano unaohitajika. Mara kwa mara nikitembelea jumuiya, nikitembelea familia, watu watatushirikisha. Kiongozi labda wa jumuiya anaenda kwa muumini mmoja kumwambia njoo kusali, anamwambia naomba usiingilie maisha yangu. Au anamwambia labda tutoe mchango fulani kwa ajili ya kanisa, anamwambia achana na mimi na usinifuatilie. Si majibu mazuri. Tulipende neno la Mungu, tuwapende wajumbe wa Mungu, tutimize wajibu wetu vizuri katika kanisa. Nikutakie wikendi njema na nizidi kukumbusha, kama hujajisajili, jisajili kwa kubonyeza pale palipoandikwa subscribe. Halafu vile vile sambaza ujumbe huu kwa kushare katika magrupu na kwa watu wengine, na hata waambie watu wengine watupe namba zao tuwasajili, ili tuwe tunawatumia neno la Mungu ambalo linatusaidia katika maisha. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako. Mungu Mwenyezi akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.